Wewe unaitwa nani?
Hussein.
Wewe unaitwa Hussein. Wewe ni nani yake?
Mdogo wake.
Ah, unaishi naye hapa.
Ndio.
Ah, anaendeleaje kwa sasa?
Hali yake vile vile, sio mbaya sana wala si nzuri sana.
Na tatizo lake kubwa ni nini?
Vidonda vya miguuni.
Vidonda na vidonda mguuni.
Ndio.
Na anaweza kutembea?
Kutembea kwa sasa hivi hawezi.
Mnaishije sasa hapa? Choo ni kipi mnatumia? Hiki ndio choo mnatumia. Kwa hiyo anachokifanya anatambaa. Kukiwa mvua inanyesha na nyumba haijaezekwa kama hivi, mnaishije hapa?
Mvua inaponyesha mwenyewe anaingia paka ndani.
Alafu
sababu hapo anajibanza kwenye ile kona ya kule upande ule
ambapo anakuwa hajalala. Hebu tuongozane mwanzo mpaka mwisho. Wanasema hujafa hujaumbika. Huyu ni kaka ambaye alikuwa na nyimbo zake, alihiti kipindi cha nyuma, ni msanii ambaye anafahamika kabisa, lakini mwisho wa siku amekuwa ni wa kutambaa, hawezi kutembea, hawezi chochote. Amekuwa yeye ni wa kukaa ndani masaa yote. Lakini ninamshukuru Mungu, nimeingia hapa ndani, nilitegemea nitakuta ni mtu ambaye amesikitika sana, ni mtu ambaye analia sana, lakini nimemkuta ana matumaini, ana furaha, ameshika Biblia, pembeni kuna kitabu pale cha tenzi za rohoni. Kwa hiyo siku zote tunaambiwa linapokuja jaribu, mtegemee Mungu, atakuonyesha njia ya kutokea. Niko na msanii mwenyewe hapa, atatuambia majina yake na atatuelezea historia yake yote japo kwa kifupi, kwa sababu historia ya binadamu ni historia ndefu ambayo ukisikiliza inaweza ikachukua muda mrefu. Japo tu kwa kifupi, alitokea wapi, amefanya nini, alianzaanzaje kupata hili tatizo ambalo mpaka leo inabidi akae na kitambaa na fukuza nzi na mengineyo. Kakangu Imex.
Ndio.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Hebu tuambie kwanza majina yako, unaitwa nani na jina hili la Imex na ulitokea wapi, historia yako tu angalau kwa kifupi.
Nakushukuru sana Dada Flora. Namshukuru sana rafiki yangu DJ Bavon kwa kusikia wito wangu, kwa kunikumbuka ndugu yenu, nashukuru. Kuna watu wengi nimefanya nao kazi, wasanii wengi wa Bongo Flava nimefanya nao kazi, lakini hawajanikumbuka. Lakini nawashukuru nyinyi kwa kukubali wito wangu kuja kuangalia majukumu ambayo nilikuwa nayo ninapita wakati nipo jangwani. Kwa majina naitwa Ramadhan Saidi zamani, sasa hivi naitwa Victor Baraka. Kwa jina la uimbaji nilikuwa naitwa Imex. Mimi nilikuwa nimezaliwa Tabora, nikakulia Tabora miaka 10, nikahamia upande wa Singida, baba na mama waliachana. Akanilea, nilipomaliza shule darasa la 7 nikatoka nikaingia mjini kutafuta maisha. Nimehangaika sana, nimepita mikoa mingi, nikafika Dar es Salaam, nikaingia katika utafutaji. Baada ya kuingia kwenye utafutaji, nikaingia kwenye swala la biashara. Biashara nikaanza kupambana katika biashara, lakini biashara hazikufanikiwa, ila kuna marafiki ambao niliwakutana nao wakaniambia, bwana, ili biashara uweze kufanikiwa unatakiwa uende kwa waganga. Kwa hiyo ikabidi wanipe ramani, nikatoka nikaenda kwa waganga. Maagano makubwa, maana niliteseka, nilikuwa nazunguka hapa hapa, waganga wa kawaida ilikuwa inashindikana, ikabidi niende kwenye maagano ambayo ni makubwa, wanaita ngende huko. Kwa hiyo nilivyoenda kule nikachukua uchawi. Nikarudi huku nilikuwa nauza kuku watano kwenye biashara, ilikuwa hawatoki. Lakini baada kurudi nikafikia mpaka kuku 70 wanaisha kwa siku moja.
Hebu kidogo Imex, unasema kwamba ulienda kwa waganga baada ya kuacha mziki au bado ulikuwa kwenye mziki?
Yaani hapo kabla sijaanza mziki, yani kabla nilikuwa nafanya mziki wa kawaida, lakini nilivyoingia kwenye mziki mkubwa sasa nikawa nashiriki, yani kwamba nataka mziki nivuke, lakini nataka na biashara isonge mbele. Kwa hiyo nikaenda kwa waganga kushirikisha vitu vyote viwili hivyo. Kwa hiyo nilivyokwenda kule nikapata maagano makubwa, nikapewa. Nikaahidiwa, nikaahidi bwana kuhusu mziki, nikaahidiwa kuhusu biashara unaenda kufanikiwa. Kwa hiyo nilikuwa nauza kuku watano, walikuwa hawaishi, wanaoza.
Kwa siku,
Kwa siku kuku watano hawaishi.
Wanakuwa wamepikwa.
Wamewewa kukanga wale hawaishi. Lakini nilivyoenda nilivyorudi kule kuku 70 wanaisha kwa siku moja. Kwa hiyo
Ni wapi ambapo ulienda?
Ngende, sehemu moja inaitwa Liwale, ipo Ngende.
Ni mkoa gani?
Mkoa wa Lindi, Liwale huko.
Nani alikupeleka?
Kuna kijana mmoja alinielekeza, ila kashafariki na yeye alikosea masharti pia. Akawa amepondwa na ukuta na nyumba yake ashafariki.
Okay.
Kwa hiyo sasa nilivyorudi nikapambana katika maisha. Sasa kumbe maagano kama unavyojua Nikachukua nikawa napambana, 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 napambana. Sasa katika biashara kuna ushindani. Sasa ushindani ukazidi, nikashangaa napata ukaanza mguu wa kulia mwaka 2007. Ukatoka mguu ukavimba, nikapambana vinavyoweza, ukakauka ukarudi. Ikaja 2010 ukatoka mguu wa kulia tena kidonda. Nikapambana ukakauka. Mwaka 2013 ndio unatoka mguu wa kushoto. Huo ndo ukavimba, nikafanya vyovyote nilivyohangaika, ikashindikana. Nikarudi kule kwenye maagano. Walivyoenda kule wakaangalia, akasema bwana, kuna watu wanataka kukuua, ila ngoja tupambane. Wakapambana na mguu wa kushoto huu, wakashindwa nani miezi 5. Nikarudi hapa.
Hebu nikurudishe kidogo nyuma Emex.
Ndio.
Kwenye hayo maagano natamani kujua huko kwenye maagano ulikuwa ukienda wanafanya fanya nini?
Maagano kule kwanza anapandisha yule mama, alafu anakutemea mate, ni maagano hayo pia, alafu anakukabidhi ilizi, alafu anakupa kitu ukatamke. Sasa anapokutemea mate vile, ile agano linaingia, linakaa ndani yako. Maagano yale ni mapepo ambayo yanaingia majini, yanakaa ndani, yanakuwa yanakutumikisha. Kwa hiyo sasa nilivyokuwa natumikishwa ile sasa sikujua kama baadaye itakuja kutokea madhara.
Du. Na alikupa masharti fulani?
Masharti ni mengi sana. Ni mwanamke uwe na mwanamke mmoja, una mwanamke yoyote uwe na mke mmoja, au ukitamani mwanamke wa nje usimpe mkono hela mkononi, umtupie chini.
Usitembee na wanawake tofauti tofauti.
Ukimtupia chini, ukimpa mkononi, utajiri wote umemaliza. Kwa hiyo nilivyokuja nilikayafuata ile maagano, ila kuna siku moja nilikosea, nikakutana na mtu wangu wa zamani. Nikakosea, akaniomba, alikuwa anatoka Buguruni aende Ubungo. Sasa leo alikuwa na 200. Kipindi hicho nauli ni 300. Kwa akaniambia nipe 100, nikatoa nikampa mkononi. Sasa pale nilipompa mkononi pale ndio nikawa nimekosea. Sasa nilivyokosea pale huku ndani kwanza huku hapo unavyoona nyoka walijaa nyumba nzima. Kipindi hicho ni nyumba nyoka walijaa. Nikapigiwa simu, mke wangu akanipigia, bwana nyoka wamejaa. Nikarudi kweli nikakuta nyoka.
Hapo hapo Emex ulikuwa umeshaoa, alafu ulikuwa umeshakuwa mwanamuziki.
Hapo nimeoa mwanamuziki tayari hapo. Yaani nipo katika
Kwa hiyo bado ulikuwa unaimba, at the same time ulikuwa unafanya biashara.
nafanya biashara vyote nafanya.
Na mambo yalikuwa safi.
Mambo safi kabisa.
Na ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi Vingunguti.
Ulikuwa umepanga nyumba.
Yaani nilikuwa nafanya biashara Vingunguti, lakini baada ya kufanikiwa ndo nikaja nikajenga hapa.
Kwa hiyo wakati unajenga hapa ulikuwa unafanya biashara.
Nafanya biashara Vingunguti na nafanya muziki.
Na wakati unafanya maagano ulikuwa Vingunguti.
Nikahamia. Nilikuwa Vingunguti.
Na hebu kidogo natamani kujua, wakati unamkabidhi yule dada hela na nyoka zikajaa ndani, ulikuwa Vingunguti?
Nilikuwa huku.
Ulikuwa hapa hapa.
Nilikuwa huku hapa ndani. Baada ya kujaa nyoka nikaja hapa nikakuta kweli nyoka wamejaa, nikamwambia mke wangu na mtoto akaondoka.
Mtoto aliona nyoka.
Aliona kila kitu akaona.
Bwana, ehe.
Nikamwambia bwana basi ondokeni, fungeni hiyo nyumba. Mimi nitarudi mwenyewe, nitakuja kupambana. Kwa hiyo nilivyorudi nikachukua mimi najua, nikachukua dawa zao zile walizonipa, maana kuna masharti unatakiwa utoke ndani. Yaani utoke ndani ufanye uhesabu hatua tatu, ugeuke jua linapochomozea, utamke maneno yao afu unapuliza, unageuka tena huku unasema unapuliza. Kwa hiyo nikapuliza, nikaona kama bado haitoshi, nikarudi nyoka wako pale pale. Kabidi ndio nisafiri niwafuate huko kwa walipo.
Kufunga mlango.
Nikafunga mlango, nikarudi nikaenda kule, nilivyoelezea akasema ni kweli ulikosea. Lakini kabla sijafika katikati nikakutana na simba. Sasa simba walivyokuwa pale njiani hawataki kupita, kumbe ni wao wenyewe wamekasirika, yani ni mwadharau.
Simba wangapi?
Simba wawili.
Ngoja kwanza, ulikuwa unaenda kwa miguu?
Kuna sehemu yani unafika Liwale pale, kuna sehemu panaitwa Mpiga Miti, yani unatoka Liwale kwenda kule ni Mpiga Miti. Kuna pori yani maili 25. Sasa ile pori kuna ni msitu mtibu. Sasa unaenda kwa bodaboda. Sasa nimechukua bodaboda pale, nafika njiani tunakutana na simba wamekaa njiani.